Kwa majina naitwa Bwana Agustino Jacob, ni mtaalamu wa samaki hapa Sokoine University of Agriculture SUA, na leo nilipenda kuongelea mada ya ufugaji wa samaki wa kilimo cha kisasa. Na kuna mambo makuu matatu ya kuzingatia katika ufugaji wa samaki hasa huu wa kisasa: eneo, chakula na mbegu bora. Tukianza na eneo, eneo letu tutacheki na udongo. Udongo wetu utaruhusu kwamba tujenge vifaa au vitu gani katika kukuza samaki wetu, aidha mabwawa ya kuchimba au ya kujengea, inatokana na udongo. Udongo wetu unakuwa ni aina gani? Udongo kwa mfano wa mfinyanzi. Wa mfinyanzi unaweza kutunza maji kwa muda mrefu, na hivyo mtu anatakiwa kujenga mabwawa yale ya kuchimbia kabisa, sio ya kusakafia. Lakini ukiona kama udongo wako sio mfinyanzi au sio wa kutunza maji kwa muda mrefu, unaweza kusakafia bwawa lako au ukajengea bila kuchimba. Hilo ni eneo. Eneo lako pia linatakiwa liwe na maji ya kutosha. Ufugaji wa samaki unahitaji maji mengi, maana unaweza kutokea chochote kikabadilika maji, ikabidi ubadilishe maji. Sasa ukiwa na maji hafifu katika eneo lako, inakuwa vigumu sana katika kukuza samaki kwa kiwango kile kinachotakiwa. Utakuza, lakini sasa utakuwa unapata shida katika ufugaji wako. Ili ufugaji uende sawia na vizuri zaidi, lazima una maji ya kutosha katika eneo lako. Eneo lako pia liwe linafikika kwa urahisi. Pengine inatokea kuna tatizo lolote shambani, unafika kwa urahisi. Mengi tunapenda maeneo ya ufugaji yawe karibu na nyumbani kwa ajili ya ulinzi na pia kwa ajili ya kuhudumia kwa urahisi. Maana ufugaji huu, ili ufanye kilimo cha kisasa, unahitaji uwe na uangalizi mkubwa na uwe una ukaribu mkubwa katika miundombinu yako ya ufugaji wa samaki. Katika eneo pia nimesema liwe na maji, liwe na ulinzi wa kutosha. Udongo wake uta determine kwamba tunaweka labda vifaa gani vya kukuzia samaki. Tukija katika nguzo ya pili katika ufugaji wa kilimo cha kisasa cha samaki ni chakula. Chakula bora. Watu wengi hawana ujuzi juu ya chakula bora kutokana na formula tofauti tofauti. Chakula cha samaki kinakuwa na tofauti wa protini kwa namna kwamba samaki anahitaji protini ya hali ya juu ili ajenge misuli. Ni tofauti na chakula cha mifugo wengine. Tuna malighafi tofauti tofauti za kutengeneza chakula cha samaki, ikiwamo protini, vitamin, madini, wanga. Na malighafi zinazopatikana na protini ni kama uduvi, ni kama dagaa, soya, tuna damu, kuna mifupa na nyingine zinazofahamika. Lakini pia kwenye upande wa wanga tuna chakula kinachotokana na malighafi hizo ni kama mahindi, unga muogo, tunaweza kuwa na ngano pia. Vitamin na madini tunatumia vitamin premixes za samaki. Ukikosa unaweza kutumia vitamin premixes za broiler. Na mafuta tunayotumia ni mafuta ya samaki na pia na mafuta ya alizeti. Tunachanganya chakula hicho, hizo malighafi kutokana na uwiano wa formula ya chakula husika, kama ni starter, kama ni grower au kama ni finisher, inakuwa na formula zake tofauti tofauti. Ukishachanganya hicho chakula kwa pamoja, kinakuwa kwenye fomu ya unga unga. Utachanganya na yale mafuta kwa awamu ya mwisho, aidha ni mafuta ya samaki au mafuta ya alizeti, ndipo utaweza kuwapa chakula samaki. Na samaki wanakula 10% ya uzito wao mpaka 30. Unajuaje uzito wa samaki? Unapoenda kununua mbegu ya samaki, unatakiwa ujue kwamba samaki wana size gani, na kila baada ya mwezi kwa mfugaji ambaye yuko makini angeweza kuwa anakadiria au kupima samaki wake ili ajue anaongeza kiasi gani cha chakula katika mlo wa samaki wa siku baada ya siku. Hiyo ni chakula. Mbegu bora. Wengi wanalalamika kwamba wanakuwa na mbegu ambazo Hazikui au zinadumaa. Mbegu bora nayo ni nguzo muhimu kuu ya kilimo cha ufugaji wa samaki. Mbegu bora zinapatikana wapi? Zinapatikana katika vituo au taasisi zile zinazozalisha mbegu hizo, aidha za kiserikali au za mtu binafsi. Zinakuwa zimefanyiwa utafiti wa hali ya juu kwamba zinaweza kukua kwa urahisi, kuvumilia mazingira magumu na pia kupingana na magonjwa yanayotokea katika mazingira ya ufugaji. Wafugaji wengi wanatumia mbegu ambazo zina aidha zimetoka kwenye vyanzo vya asili, nyingine ni zile za kushare kutoka kwa shamba fulani kuzunguka. Ile mbegu inazunguka pale pale, mwisho wa siku inadumaa, inakuwa haina nguvu. Lakini tunashauri wafugaji wengi wachukue mbegu kutoka kwenye maeneo au vituo vile vinavyozalisha mbegu ambayo inakuwa ni mbegu bora na mbegu mahususi kwa ajili ya ufugaji. Tukizingatia haya mambo matatu makuu, ikiwa ni eneo lako kama nilivyosema awali, chakula chako, chakula bora cha samaki, mbegu bora, tutakuwa tumefikia kilimo kile cha kisasa. Wengi walioko mijini sasa wanaweza kusema hatuwezi kufuga tukiwa mjini, lakini kuna mifumo mingine ya kufuga ya mtu akiwa mjini kutokana na eneo lake dogo. Kuna mfumo wa aquaponics na mfumo wa RAS. Aquaponics ni mfumo unaotesha mboga mboga na wakati huo unafuga samaki. Mboga mboga zinaweza kwenda wiki 3 mpaka wiki 4, lakini samaki unafuga kwa miezi 6. Na kwa namna hiyo unakuwa umerahisisha kufanya kilimo hichi cha kisasa katika eneo lako dogo, lakini kwa hali ya juu. Pia kuna mfumo wa RAS. Huu mfumo ni unafanya kazi kama aquaponics, lakini hauna mboga mboga, una samaki tu. Maji yanazungushwa, yanaenda kutibiwa, yanarudi kwenye bwawa, unakuwa una save maji pia, na wakati huo unakuza samaki wako kwa miezi 6.